Watanzania wananipenda pamoja na ninyi. Ninajua ninayoyafanya ni kwa masilahi mapana ya Watanzania, hasa Watanzania maskini. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kumtanguliza Mungu mbele, kila mmoja kwa imani yake, lakini tujenge Tanzania yetu. Mimi ni mtumishi wenu na nataka niwaambie ndugu zangu, siku moja mtanikumbuka, na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Kwa hiyo tusimame pamoja, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa ajili ya dini zetu, tusibaguane hata kwa makabila yetu. Sisi tuijenge Tanzania.
Hey, watu wana In the administration of President John Pombe Magufuli, what speaks for him, even if he chooses to remain silent? It is the bridges that have been built. They speak for him. It is the health facilities that have been built that speak for him. It is the increased enrollment in primary school and in universities that speak for him. It is the increment of the national reserve that speaks for him. It is the efficiency with which funds are being utilized that speak for him. It is the discipline that now characterizes the conduct of the government of the United Republic of Tanzania that speak for him. It is the railways that are being built that speak for him. It is the improvement in the mining sector that speak for him. These things, when they speak, they speak more eloquently than words. And I am certain that that is the direction in which we should move. And there is something to be said about that administration. Focus, dedication, vision. And that is what Africa needs.